Yes, asanteni sana wapenzi watazamaji. Hii ni runinga ya THERMO.G TV na leo hii nimefika hapa Nairobi CBD, hapa Afya Center. Mkiona hapo juu niko hapa Afya Center. Nataka nikutane na wale makanga ama madriver, tupige tu story kidogo. Unajua kazi kwa kazi, najua kuna changamoto tofauti tofauti. Kuna ule mwenye anapitia ile changamoto ingine, mwingine ndio hiyo. So leo tunataka kupiga gumzo eh? Na kwenye kazi penye kuna changamoto lazima pia tukuwe na zile vitu ambao mtu anasuhudia anasema hii nayo inanibamba. So leo nataka nipige nao story kidogo, kawaida tu, tusikie historia yao, venye wanaenda na kazi, wanaendelea na kazi, venye kazi inawapeleka. Ni hivyo tu polepole. Natumai mtaenjoy sana. Karibuni sana. Hata nadhani nimepata mmoja hapa, ama tutafute tu. Yes. Yeah, habari yako? Uko salama?
Niko salama kabisa.
Oh, oh. Naitwa Jackton na hii ni runinga ya THERMO.G TV. Leo nimewatembelea hapa. Hapa ni wapi?
Hapa ni bus station.
Oh, bus station wapi?
Eh?
Oh, ni wapi?
Hapa kwa mahali ya mabasi station ya mabasi ya gari yani.
Oh. Ni Nairobi ama Thika?
Eh, Nairobi.
Oh, ni Nairobi.
Center ya Nairobi.
Oh, ni center ya Nairobi. CBD.
CBD.
Asante sana. Labda utaweka hii tupige gumzo kidogo.
Eh,
Si huko kwa haraka sana.
siko na.
Oh, sawa. Okay, sasa kama wewe umesema utarudia pale jina basi.
Kwa majina naitwa Michelle Mwangi Ng'ang'a. Mimi ni mfanyabiashara hii ya matatu. Nafanyanga na hizo matatu za St. Mary's.
Oh, we ni wa line ya St. Mary's. Sasa we ni makanga ama we ni driver?
Mimi hakuna kazi fanyagi juu mchagua jembe sio mkulima.
Oh, kwa hivyo unafanya driver na wewe the same time we ni makanga.
Eh,
Oh, sawa sawa. Leo nimewatembelea hapa kidogo na usikuwe na wasiwasi, hii ni video tu ya kawaida.
sina.
Unajua pale kuna mwenye ajui makanga labda ama driver wanapitia changamoto ipi na ni vipi wanaenjoy katika kazi yao. Unaona? Sawa, wangependa sana wajue wewe kama wewe binafsi hii kazi ulianza lini?
Hii kazi nimeanza mwaka wa 2000, na vile nimeanza mwaka wa 2000 ina mazao na ina matunda kulingana na askari wanasumbua tena, yani hakuna kazi. Hii kazi imekuwa ngumu na ni rahisi, na ni rahisi kulingana vile utapatana na mwenye gari, vile atakuweka, vile mtashirikiana na yeye, lakini sana sana tunaharasiwa na maaskari sana.
Na ni rahisi. Maaskari ndo wanawasumbua sana. Na labda tukianzia nini zile changamoto kamili, changamoto gani umewahi pitia katika hii kazi yako?
Changamoto kama kivipi?
Changamoto, unajua kwa kila pahali lazima mtu akuwe na changamoto. Labda kuna pilot pale kwa ndege anaona hapa ni hivi na ni hivi na anaona ni kama changamoto. Wewe pia kama driver ama makanga, si lazima pia uone changamoto katika kazi yako.
Changamoto, kazi ni mzuri, kazi sio mbaya, lakini sasa ile kitu ni
Anauliza changamoto. Ukiniuliza mi changamoto yangu,
sasa ile kazi sio mbaya, kazi na raha.
Utaangalia kamera kidogo.
Ile kitu changamoto ni kukua
serikali mbaya. Hata tulikuwa tunasema baba alikufa, kumbe alifufuka.
ni kusumbuliwa na tena tukaagi hapa juu ya maraino kusumbua sumbua hapa kushikashika ovyo ovyo bila sababu. Hiyo ndio naweza sema yani, lakini kazi yenyewe ina raha,
Acha hivyo,
ina raha.
Asante sana.
wacha
Mungu akubariki.
niambie ya yangu.
Na wewe unajaribu kusema nini?
Wacha hivyo. Ruto aliniabiria kazi tukiwa Marikiti tukitafuta kura. Kazi iko wapi? Aliniambia aje nitakuwa Kaju nikiwa shokora. Nilisaidia tu pale, alafu shida iko wapi?
Naona mwimbaji. Nimesikia ukitaja Raila pale.
Raila is our government. Don't try to Raila. Raila ni baba we. Hata yeye
Umesema ati sijui amefufuka.
watu walikuwa wanasema amekufa,
Nani
watu raia, hata wengine walikuwa wanasema afadhali angekufa.
angekufa?
Mi naombea aje akae wa 30 years, bado miaka 50, bado miaka 35.
Si ako na 85? Bado miaka
Naona ni kama unapenda Raila sana. Si umwambie kitu pale kwa kamera.
aje.
Kamera.
Baba, we are strong. Nobody can touch Tunya Baba again. The problem was where? Bullshit. Again.
Na ni nini unaweza ambia Ruto basi?
Ruto,
Mimi kuna kitu
Ruto, kanyaga pore pore. Hata ukiwa na two term iko tayari inakuja, lakini I told you, angalia jeshi namna
na mimi kuna kitu naweza
mzuri,
Nataka kuambia.
namwambiaje? Sisi tulimchagua akasema ni hasura, si ndio?
na usiogope.
Akasema ni hasura.
Mi naitwa Jose.
Sasa kenye naweza mwambia wenye aliabiria raia awatendee tu hivyo, na kama awatendee hakuna two term, ni one term. Kitu naweza mwambia tu ya maana hivyo.
Asanteni sana na natumai hiyo itawafikia sana juu hii tutaweka kwa mtandao.
Kitu naweza mwambia tu,
Msijali, umesema utamwambia. Hiyo karibu imemfikia.
nimemwambia, si nishamwambia.
Acha hivyo, aliniambia nitakuwa kajo, bado nasukuma mkokoteni.
Nani alikwambia? Nani alikwambia?
Samuya Rap Shirishiri Boyo
Umechukua wheelbarrow sasa hivi.
William aliniambia wakiwa na Gachagua pale wakiomba kura pale Marigiti, aliniambia wachana hiyo, hata alinipea ngiri 5, hata sio hiyo kazi. Where is my job? Where is my job?
Kitu ingine aliabiria watu Hustler Fund.
Mdiyo kabisa.
Hustler Fund hata ukimpea mtu 500, 500 sahii unakula tu, ni kukula unakula.
My job was where?
Huwezi ati sema ni kazi unaweka, hakuna kazi unaweza weka na 500.
Nimeshahojiwa mimi, nikamwambia kazi kazi nzuri.
Hiyo ni ya kukula tu, sapa, hakuna kitu ingine, sapa moja tu unakula tu.
Then my job was where?
Sasa Hustler Fund alikuwa anasema Hustler Fund.
Sasa we umesomea course gani?
Kozi gani? Mimi nasukumaga troli, wacha kuiba. Mi shule nimesomea Moi Primary School, University nimeenda na ndege. Unaona, nasukumaga troli bado naendaga na ndege. You know Nelson Mandela,
I know it.
you know South Africa Pretoria was where? Was it you?
I was there.
You was there. Keep quiet.
Thank you, thank you. Hii itawafikia sawa sawa. Haya, asante sana. Utakati kidogo. Eh.